Kamili. Mashariki mwa DRC, mapigano makali yameripotiwa hii leo katika vijiji kadhaa karibu na mji wa Sake, kilomita 30 kaskazini mwa mji wa Goma. Kulingana na duru za kiraia, mapigano hayo yanahusisha waasi wa M23 dhidi ya vikosi vya FARDC na wanamgambo WAZALENDO. Benjamin Kasembe ametutumia ripoti ifuatayo kutoka Goma.
Mapigano hayo yaliyodumu kwa masaa kadhaa kati ya waasi wa M23 na jeshi la Kongo linaloungwa mkono na makundi ya vijana WAZALENDO yaripotiwa tangu asubuhi mapema hii Jumatatu kwenye milima ya Kinyambati na Buhimba, eneo la Malehe, kilomita 15 na mji wa Sake, ambako kundi hilo lilivurumisha makombora kuelekea ngome za jeshi la serikali. Vyanzo vya ndani vimebaini kuwa mapigano hayo yalisambaa hadi kufikia Ruvunda, sehemu inayozitenganisha miji ya Kilolirwe na Mushaki, ambako pia hofu imetanda huku mamia ya raia wakiendelea kukimbia nyumba zao kuelekea mji wa Sake, kilomita 27 kutoka Goma. Raia katika mji wa Mushaki wameelezea kuwa bado jeshi la Kongo FARDC laendelea kurusha mizinga kuelekea milima inayoinukia mji huo wa Mushaki, ambako waasi wa M23 wamekita mizizi. Haya yanajiri siku moja baada ya kundi la kwanza la wanajeshi 100 wa Kenya kurejea nyumbani kwao kama ilivyotakiwa na serikali ya Kongo. Benjamin Kasembe, Goma, RFI Kiswahili.
Tukisalia nchini humo ni kwamba chama cha rais mstaafu Joseph Kabila PPRD kupitia naibu katibu wake Ferdinand Kambere kinasema hakimuungi mkono mgombea yeyote katika uchaguzi mkuu wa urais unaopangwa kufanyika tarehe 20 Disemba. Haya yanajiri baada ya picha za watu waliokuwa na mabendera za chama hicho kusambaa kwenye mitandao wakati wa mkutano wa kisiasa wa kampeni ya mgombea wa urais Moise Katumbi jimboni Mbandaka. Chama hicho kimesema hakijabadilisha msimamo wake wa kutoshiriki uchaguzi huo. Ferdinand Kambere ni naibu katibu wa PPRD.
PPRD haitahusika na haitahusishwa na mtu yeyote ndani ya ile uchaguzi. Felix Tshisekedi walitia seni ambao ni yao ya kijamii kwa faida yao wenyewe. PPRD hawezi tena aingie ndani ya hiyo potopoto, akuwe tena wa kusupport candidate fulani au candidate fulani. Mulisikia msimamo ya PPRD ni kusema Tshisekedi kwa mambo yote alishaingiza nchi ndani ya hatari ya kugawanyika, kuleta majeshi zingine na kwake sasa kuondoka madarakani, kwani yeye ameshindwa kuweka uchaguzi ulio bora unaweza kuhusisha watu wote katika usalama na katika amani.
Ni sauti yake Ferdinand Kambere, naibu katibu wa chama cha PPRD. Msikilizaji.